Wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sule. Mimi ni mmoja kati ya wageni waalikwa niliyoshiriki hapa katika kongamano hili maalum la ukusanyaji wa fedha linaloendeshwa na taasisi ya JAI. JAI ni taasisi ya kidini, taasisi ya Kiislamu inayotoa huduma za kijamii kwa watu wa imani za dini zote katika platform au jukwaa la afya. JAI ni taasisi ambayo inashughulika na kutoa huduma kwa wagonjwa katika mahospitali mbalimbali nchini Tanzania, na wanatoa huduma za physically, kwa maana wanahudumia wagonjwa moja kwa moja, watu ambao hawana ndugu, hawana watu wa kuwasaidia, kuwaogesha, kuwalisha, lakini pia kupeleka vyakula kwa wagonjwa ambao hawana uwezo wa kujihudumia kwa chakula katika mahospitali mbalimbali. Lakini pia JAI inahudumia huduma za utoaji wa damu kwa wagonjwa ambao wanahitaji msaada wa damu katika mahospitali mbalimbali, ambao kwa namna moja au nyingine hawana uwezo wa kiuchumi ama hawana uwezo wa watu wa kuwatolea damu. Taasisi hii imekuwa ikitoa huduma ya mchango wa damu ili kuhakikisha watu hao wanapata matibabu na kurudi katika hali zao za kawaida. Lakini pia JAI wanatoa huduma za kifedha pale inapohitajika kutoa gharama za kutibu wagonjwa au kuwahudumia wagonjwa kwa wale ambao hawana uwezo wa kiuchumi, ili waweze kulipiwa gharama za matibabu katika hospitali mbalimbali kwa watu wasiokuwa na huduma za bima za kiafya au wenye huduma za bima za afya lakini maradhi yao hayawezi kutibiwa na fedha za huduma walizonazo za bima. Lakini pia JAI inashughulika na huduma za kulea watoto wadogo ambao wanatupwa ama wanaokotwa katika maeneo mbalimbali, vichanga ambavyo vimekosa huduma na zikatupwa na wazazi wao. JAI pia imekuwa ikitoa huduma hiyo ya kuwalea hao watoto. Kwa hiyo taasisi hii imekuwa ikitoa huduma katika mlengo huo na wana vision nyingi zaidi ikiwemo kutoa huduma ya afya moja kwa moja kwa jamii. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya wageni waalikwa ambaye nimealikwa kuja hapa ili kuhakikisha kwamba nasimamia zoezi la ukusanyaji wa fedha ambalo tumekusanya hizo milioni 6 na pointi katika watu hawa wachache tulionao hapa, lakini bado tuombe, huu sio mwisho bali uwe mwanzo. Ndugu zetu walio maeneo mbalimbali duniani watakaopata ujumbe huu au hapa nchini kwetu Tanzania, akaunti za JAI zipo, wanaweza kuwasiliana na ofisi zao na kutoa michango yao ya hali na mali ili kuisaidia jamii katika misaada ya kibinadamu ambayo inahitajiwa. Hayo ndio ambayo yametukusanya hapa inshallah. Wito wangu ni kuiziomba taasisi, watu binafsi, vyama na kada mbalimbali duniani na watu binafsi wahakikishe kwamba taasisi kama hizi au vyombo kama hivi vya kijamii vinahitaji kupewa nguvu, kwa sababu wenyewe ni watu ambao wamejitoa, hawana pesa lakini wamejitoa. Umeona tumejaribu kuchangisha hapa, na mimi ni miongoni mwa waliochangia kesh na ahadi takriban milioni 1 na pointi, na mimi nimechangia hapa nikionyesha kwamba ni taasisi inayohitaji kuchangiwa. Kwa hiyo watu mbalimbali ambao wanaamini malipo kwa Mwenyezi Mungu wana kila sababu ya kuchangia hili, kwa sababu tunahitaji kuwasaidia binadamu wenzetu kwa hali na mali wapate msaada wa kimatibabu pale unapohitajika. Na unaweza kuwa wewe leo unajiona uko sawa, lakini kesho unaweza kuhitaji msaada wewe, au unaweza kuhitaji msaada mtu wako wa karibu. Kuwepo kwa taasisi kama hizi inaweza kuwa faida kubwa katika maisha ya jamii kwa ujumla.
Mimi naitwa Rajabu Omari, ni katibu wa afya hospitali ya mkoa wa Mwananyamala, nikiwa na mwenzangu yuko pale anaitwa Lydia Nzema. Tumekuja kwa niaba ya hospitali ya rufaa mkoa wa Mwananyamala na personally nimekuja kumwakilisha mganga mfawidhi Dr. Zavel Benela ambaye ndio mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Mwananyamala. Sisi ni washirika ama tuseme ni wadau wa JAI wa moja kwa moja, kwa kuwa taasisi ya JAI imekuwa ikifanya kazi ama shughuli zake katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Tunafarijika kuwa sehemu ya JAI siku hii ya leo kuhakikisha kwamba tunafanya fundraising kuweza kuboresha mfuko wa JAI kuweza kufika mbali kama ambavyo malengo yapo. JAI ni taasisi kubwa ambayo imekuwa ni msaada sana kwetu, hasa ukizingatia aina ya huduma ambayo tunatoa. Sisi tunatoa huduma ya afya Na JAI nao wanasaidia katika utoaji wa huduma ya afya. Umekuwa kutusaidia sehemu mbalimbali kama ambavyo Dr. Sule amesema, na nisipende kuyarudia yale aliyoyasema, naweza nikakosea, lakini nitoshe kusema kwamba JAI ni taasisi ambayo imekuwa msaada sana kwenye hospitali yetu.
Bismillahirrahmanirrahim. Jambo kubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hapa. Mimi kwa jina naitwa Hamisi Ibn Manga, ndio amili wa taasisi ya JAI wilaya ya Kinondoni, na ndio tuliosimamia zoezi zima hili la fundraising hii ambayo imefanyika leo hii mnamo tarehe 3 mwezi wetu huu wa 12 siku ya Jumapili, na mpaka sasa tunafikia tamati. Ni jambo la kumshukuru Mungu, watu wamejitokeza kadiri Allah alivyowawezesha, lakini mpaka hapa tulipofikia tumeweza kupiga hatua japo kwa uchache wake, lakini si basi sio vibaya, manake tumeweza kuthubutu. Lengo kubwa ni kuweza kuwasaidia wagonjwa waliotatizika, waliokuwa hawana ndugu, ambao hawana uwezo. Hilo ndo dhamira kubwa. Tunapambana, tunajitahidi ili kuhakikisha sadaka za watu zinakwenda katika ule uhalisia. Tunafanya haya lengo na makusudio wa Tanzania wenzetu waweze kupata huduma zilizo bora, na haswa tunadili katika swala zima la kuwagharamikia dawa, vyakula pamoja na kuwagharamikia gharama za matibabu. Tunafahamu hali ni ngumu sana katika upande wa idara ya afya, nikimaanisha bajeti inakuwa kubwa kiserikali, lakini stili kinachopatikana ni kidogo kuliko matumizi ya Watanzania. Kwa hiyo bado nitoe wito kwa Watanzania wenzangu ambao mnanisikiliza na mnaniona, hili ni jambo la kiutu, ni jambo la kibinadamu. Tunapaswa kutoa vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametumilikisha, kwa sababu tunakwenda kusaidia binadamu wenzetu. Tunakwenda kutengeneza utu na ubinadamu. Yote sisi tukifanya haya kwa umoja wetu, kwa mapenzi yetu ya Utanzania, maana yake tutakuwa tumefanya jambo kubwa na tutakuwa tumesaidia serikali kwa sehemu kubwa. Haiwezi kuwa serikali bila wewe na haiwezi kuwa wewe bila serikali. Kwa serikali inaongoza watu, lakini ipo haja ya kuisaidia serikali. Yaani tusikae tukabweteka kwamba serikali ipo wakati watu wana uhitaji wa kusaidiwa.